Zawadi ya pili ni kwa rais wa Benin.
The second present is for the Honorable President of Benin, retired, former.
Rais hajisikii vizuri,
And the Honorable is resting.
kwa hiyo ningeomba askofu mkuu apokee kwa niaba yake.
And I would like the Archbishop of Benin to receive the present on his behalf.
Tunamshukuru sana rafiki yetu Boni Yayi kwa kuja na kuwa pamoja na sisi.
We really thank our brother, our friend, Honorable Boni Yayi, for coming all the way along to be with us here.
Katika bara la Afrika tumekuwa na marais waliookoka, waliojazwa Roho Mtakatifu na wanaonena kwa lugha.
In Africa, we've had presidents who are born again, who are spirit-filled, and who are speaking in tongues.
Kwa wale mliosikia ushuhuda wa Bonnke kuhusu rais wa West Africa aliyoshuhudia, basi ndio huyu Yayi aliyeko na sisi.
So for those who had Evangelist Bonnke's testimony about a president in West Africa, he is the one.
Na tunaye rais aliyeokoka pia Malawi,
We also have a born-again president in Malawi.
amejazwa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha.
He is spirit-filled and he speaks in tongues.
Tunaye rais pia aliyeokoka amekuwepo Zambia,
We've also had a born-again president in Zambia
ambaye sasa ni marehemu Chiluba.
who has went to be with the Lord, Honorable Chiluba.
Na tunaye mgombea wa urais wa Assemblies of God Ghana ambaye ni Mahama na anaongoza kwenye kura za maoni, inawezekana akachaguliwa,
And we also have a running presidential candidate in Ghana, Honorable Mahama, who is currently leading in opinion polls, and he may go ahead to win.
mtoto wa Assemblies of God.
He is a son of the Assemblies of God.
Kwa hiyo nitaendelea kuwaleta hawa marais Tanzania.
So I'll keep on bringing these presidents in Tanzania.
Safari ijayo labda tutakuwa na Mahama au tutakuwa na Chakwera.
Next time maybe we'll have Honorable Mahama or Honorable Chakwera.
Ninachotaka mimi
What I indeed want
na ni Wapentekoste wa Tanzania
is that Tanzanian Pentecostals
waone kwamba inawezekana
should be able to see that it is possible.
kuwa chochote kile.
Everything is possible.
Kuwa Mpentekoste hakukuzuii kuwa chochote kile.
Being a Pentecostal does not prevent you to reach any end.
Jamani, amina. Lakini mimi siwezi kugombea urais,
But as of myself, I cannot vie for presidency.
wala sina shauku hiyo.
And I don't have any appetite at all.
Mimi Mungu ameniita kuwa mchungaji, nitabaki kuwa mchungaji mpaka nakufa.
God has called me as a pastor, and I'll keep on being a pastor until I go to be with the Lord.
Kwa hiyo mnaofuatilia fuatilia na wengine mko humu mkome, mimi sina hiyo shughuli.
So those who think otherwise, please spare me. I don't have that appetite at all.
Hapana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi tunashukuru sana Rais, na nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And may I also cordially thank the government of the United Republic of Tanzania.
Ili rais aje
For a president to visit a country,
lazima upate clearance ya Ikulu,
you must get clearance from the State House.
na rais alitoa clearance.
And we thank God the president gave us okay.
Alafu lazima upate sasa facilitation ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
And the Ministry for Foreign Affairs must also come along to do the facilitations.
Namshukuru sana Mheshimiwa Januari Makamba.
And I'm really indeed very thankful to Honorable Minister January Makamba.
Nilipompigia simu
When I called him,
akasema hili tutalishughulikia.
he said, indeed, we'll take care of this.
Na kwa kweli mmeona serikali imebeba hata gharama za kulala la rais na gharama zote za rais zimebebwa na serikali.
And indeed, you have seen that the state has taken full responsibilities, including the cost of the former president.
Na walinzi na kila kitu imebebwa na serikali.
Security, detailed protocols, and everything has been coordinated by the government.
Hebu tuishukuru serikali kwa makofi.
Can we put our hands together for the government?
Sasa sisi tulitaka tumkabidhi zawadi ya Mheshimiwa Rais na yeye ana zawadi. Nafikiri ngoja aanze yeye.
Now we wanted to give him the present for the former president, but it seems he also has a present.
Interpreter.
So let him start first.
Gloire à Dieu.
Bwana asifiwe.
C'est aussi un honneur pour nous de venir participer à la célébration du 85e anniversaire des Assemblées de Dieu de la Tanzanie.
Kwetu ni furaha kubwa sana ya kuja pia kusherehekea katika hii miaka 85 ya Assemblies of God Tanzania.
L'église sœur, la petite sœur de la Tanzanie, du Bénin me charge de remettre ce cadeau au président.
Lakini kanisa ya Benin ambayo ni mdogo wenu imenituma nilete hii zawadi kwa rais wa kanisa la Assemblies of God Tanzania.
Na sisi tuna zawadi. Asante sana Baba Askofu. Hii ni zawadi ya Mheshimiwa Rais, naomba utamkabidhi.
We also have a present. Thank you so very much, Bishop. This present is for the Honorable President.
Johannes, come.
Please, could you pass it on to him?
Johannes, where is Johannes?
And Johannes, could you please come?
Wewe mbona unaondoka? Mbona unaondoka mheshimiwa? Come. Johannes, here is our General Superintendent of Benin. Yes. And we have the former president of Benin here with us.
Nous avons le ex-président de Bénin.
He wants to come to West Africa,
Il veut venir là, chez vous.
and his first preliminary office will be in Benin
Probablement, son headquarter sera au Bénin.
for now.
Pendant ce moment.
So I request you to receive him
Je vous demande vraiment de l'accueillir
and work with him.
et travailler avec lui.
He's a good man.
C'est vraiment un bon monsieur.
The Church of Benin will be served very well with his ministry.